Viumbe, lakini Biblia inasema ya kwamba akawatuma na kuambia, endeni, enendeni, enendeni, enendeni mkahubirie kila kiumbe habari njema ya injili ya ufalme wa Mungu. Leo nimekuja kuhubiria watu walio na uhai, watu ambao wana akili zao timamu, watu ambao walisoma lakini kisomo leo inakataa, leo haiwasaidii. Nimekuja wewe ukiwa kiumbe cha Mungu ambacho Mungu anadhamini, lazima kitu kifanyike ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Na nimekuja na hatari. Ambia jirani yako hatari. Ambia jirani yako umeme. Ambia jirani yako moto wa kuotea mbali. Kila kiumbe ganga ambacho sio cha Mungu kutumia kwa njia nzuri kinakufa leo. Nasema kinaenda leo. Kuna viumbe vimewekwa maroho ndani, havikuhubiriwa injili ya maandiko ya Mungu, viliwekwa maroho ya mambo ingine. Ndio maana hata vikiwa kwa boma watu wanachanganyikiwa, watu wanalewa tu, watu wanapigana tu, wanakatana na mapanga, damu imwagike wapate sadaka. Maiti zinatolewa Nairobi, zinatolewa kila mochari, zinaletwa kwa sababu viumbe viko hapo. Havikuwekwa habari njema ya mbinguni, viliwekwa habari za kuzimu ili zilete mambo ya kuzimu. Nimekuja na hatari kwamba kila kiumbe ambacho ni cha giza leo kinaondoka, kinaenda kwa jina la Yesu. Nasema viumbe kwa jina ya majini, mapaka ambayo ni ya giza, manyundo ambazo zimewekwa ndani kuwa zinagonga utosi wa watu na zinawaharibu. Leo hizo majini ambayo unategemea, naona zinawaka moto zinaenda, naona zinateketea zinaenda, naona zinawaka moto, nazitupia moto, ninatuma fire mahali kila majini yako yaanze kuteketea. Sema amen. Walisema wahubiri habari njema ndani ya viumbe, lakini leo kuna viumbe vinakutesa katika ulimwengu wa roho, vinaanguka vyenyewe. Nasema vinaanguka vyenyewe, vinaanguka. Kama ni mganga konazo, hazifanyi kazi kuanzia leo. Sema amen. Wakati upako live unatembea, wakati nguvu za Mungu zinatembea, hakuna majini. Hata kama ulidanganywa kwamba utaipatianga kilo 2 za nyama, naona umeenda hasara.